Please subscribe to my YouTube channel.
Kama jinsi nilivyokuambia mtazamaji wa Mr. Money TV, bado tuko hapa studio za Afro tumewatimbia hapa wanafanya photoshoot, na nyuma yangu au kwenye ubavu wangu wa kulia nina goalkeeper wa Afro. Ni aje?
Salama kaka, labda wewe.
Salama. Kwa sio kujua kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Yahya, lakini ku Instagram naitwa CBFW Yaya 1.
Yaya, mimi naweza sema ndio mara kwanza kuona. So sijui unatokea wapi yaya.
Natokea Tanzania na nitokea na ni men, nikakuja hapa Cleveland last year. Ndio.
Okay, na mwaka huu ndio umejiunga na Afro maana ulikuwa bado umepotea, ulikuwa umekata.
No, nilikuwa chezea New Talent in Cleveland, akisha mwaka ujao mimi nicheza New Talent na mwaka kaseti acha nicheze New Talent, nikiwa kucheza Afro United.
Na karibu sana kwenye Afro, ndio Afro yenyewe unayoiona. Vipi, unajisikiaje kuwa mwanamemba wa Afro?
Najisikia furaha tena furaha sana na hii season. Ni vitu vya mingi, yani vitu vya mingi itakuja sana. Vitu vya mingi kabisa.
Unawaambia nini mashabiki wa Afro?
Tunahitaji support yenu na upendo tu, na tuko pamoja sisi wote.
Vipi, unajisikia furaha kwa wanamemba wa Afro? Na unajua Afro ni timu ambayo ina vitu vingi sana. Kwako unajisikiaje?
Nasikia tu faraja, niko so happy na yangu decision ni make kwa kumove huko Afro United. Niko so happy na niko ready, I'm ready for sure.
Hakuna mtu aliyekushawishi kujiunga na Afro ama wewe mwenyewe ujisikia tu unapenda Afro kwa nini ujiunge nayo?
Nilikuwa naongea na Saidi na nikamwambia tu Saidi, nataka kujiunga na nyie, akaniambia vitu tukaongea mimi na yeye, ndio nikakuja tu huku hivi na niko furaha sana.
Kwa hiyo mwanzo kukuwa mgumu kujiunga na Afro ama ndio ulifaa kuongea naye akakupeleka kwenye viongozi. Unajua tuna kila timu na viongozi, na lazima kujiunga na timu lazima kwanza kuongea na viongozi nini, afu akupatie njia. Ule kwako ilikuwaje?
Ilikuwa tu nani, haikuwa vigumu kuongea nao, ilikuwa yani easy, haikuwa vigumu, ilikuwa choice yangu ku make my decision niende au nisiende, na decision nilimake ni kuja huku kabisa, na nilikuwa furaha, nilikuwa na furaha kuna yangu decision.
Kwa season hii 2025 unawaambia nini timu zingine ambazo zinajiandaa kucheza na nyinyi, unawaambia nini?
Wajiandae tu, wajiandae tu, wajiandae kwa sababu tuko ready, timu iko fresh na I believe my team tutatumia vitu fresh sana huu mwaka kabisa.
Asante sana kwa muda wako. Nilikuwa na goalkeeper wa Afro United, goalkeeper wa pili. So ndio tuko hapa studio tunafanya photoshoot na utaendelea kujua mengi. Kaa na mimi hapa kwenye Mr. Money TV. Asante. Kama jinsi nilivyokuambia mtazamaji wa Mr. Money TV, bado tuko hapa na tunaendelea kupiga mastori na Joel wa Afro, na niko na mwingine hapa atakwenda kujitambulisha mwenyewe kwa majina. Kwa majina tu nani?
Naitwa Alan.
Alan.
Yep.
Kwa nini Alan?
Alan ni jina yenyewe nilipewaga na wazazi, lakini Haaland ndio jina yenyewe najulikana nayo kwenye timu na kwa mashabiki wote wa Afro United.
So yule Alan ndio Amani City ambaye tunamfahamu sisi.
Hapana. Huyu ni Haaland wa Afro United.
Sasa huyu ni wa Afro.
Yep.
Vipi bwana Alan, mwaka huu utatuambia nini sisi mashabiki?
Sina mingi ya kusema kikweli kuhusiana, lakini kitu kimoja kingine naweza nikasema ni kwamba mwaka huu ni mwaka mpya kwa upande wa Afro United na kuna mambo mapya na tunatarajia vitu vikubwa ambavyo vinakuja, na sina kitu kingine naweza nikaidia mashabiki zaidi ya ushindi. Kwa hiyo tutaanza michezo yetu ya kwanza itakuwa ni mwezi wa 5, mwezi Mei hapa karibu. So tunahakikisha ama tutawaahidi mashabiki zetu ya kwamba tutaanza kwa ushindi na tutahakikisha mwaka mzima tunafanya vizuri na tunahakikisha tunapatia furaha mashabiki zetu.
Na mwaka huu kama Afro maandalizi ni makali, na tunavyojua Afro mwaka jana mlipoteza game nyingi sana, na kile kitu mwaka huu hakipo kabisa, tutapoteza mechi zingine.
Asante sana kwa swali, kwa sababu swali yako iko technical kidogo, lakini kitu kingine naweza nikasema, unajua kila siku hazifananaji, ndio kwa maana kuna leo, kuna jana na pia kuna kesho, na yote iko tofauti kwa njia hivyo. Tukiangalia mwaka juzi kabla mwaka jana, Afro United ilifanya vizuri sana, lakini kulikuwa mahali ambapo tuliteleza kama Afro United, ndio ikasababisha mwaka ambao unapita hapa hivyo mambo yakuwa mazuri kama vile tulivyotarajia. Lakini kwa mwaka huu tumeshagundua ya kwamba kosa lilikuwa wapi, tatizo lilikuwa ni nini, na tumesharekebisha. Na kwa maana like kwa example mazoezi, tuko serious sana na mazoezi, tumeshacheza mamachi za kirafiki Kadhaa tukashinda zote. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba mwaka huu utakuwa tofauti kabisa na mwaka uliopita, na mwaka huu utakuwa na mafanikio zaidi tofauti na mwaka uliopita. Yeah.
Na kisi unavyoangalia kikosi chenu hapa, kwa kisi unavyokiona kwa mechi ambayo unasema kwamba zinakuja hapa, kikosi hichi ambacho unakiona hapa ndio kikosi tutakuwa nacho ama kitabadilika bado?
Kuhusiana na swala la kikosi, kama litakuwa hivi ama litabadilika, nafikiri mtu ambaye anaweza kujibia hilo swali sana ni kocha, kwa sababu ni kocha ndio mtu mwenyewe anapangaka vikosi. Lakini mimi nitaongelea kwa kikosi ambayo niko nakiona. Kikosi ambacho tuko nakiona kuna mabadiliko tayari ambayo imeshafanyika, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa nao mwaka jana ambao wameondoka, na pia tuna baadhi ya wachezaji wapya ambao wamekuja. Na nikijaribu kuweka kwenye mzania nitagundua kwamba wachezaji ambao waliokuja ni bora zaidi kuliko wale walioondoka. Kwa hiyo kikosi kikawa kimeboreshwa kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu wachezaji waliokuja ni wazuri, kikosi ni kizuri, mambo ni mazuri, na ndio kwa maana mechi ambayo tuliocheza tumeanza kwa kishindo na tumewina, na ndio kwa maana nina uhakika kusema kwamba kikosi hiki ni kizuri kuliko cha msimu uliopita. Yeah.
Na sitaenda mbali sana, tunajua kwamba tushapata timu pinzani sasa hivi iko hapa hapa nyumbani hivi na inawatafuta pia, na unajua hilo kama timu pinzani inawatafuta, nataka game na nyinyi. Kama wewe hapo wakikwambia kwamba eti timu pinzani inawatafuta nataka mcheze na nyinyi, na tunasikia kwamba timu yenu mnakimbia kucheza mechi na timu pinzani, ile vipi ukweli ndani yake?
Kuhusiana na ukweli kabisa sifahamu chochote kuhusiana na kutafutwa na timu pinzani ama kwamba sisi Afro United tumefanya nini, tumekimbia timu pinzani. Sifikirie hivyo, kwa sababu kitu ambacho nachokifahamu ni kwamba Afro United ni timu ambayo iko ndani ya Akron, na mimi kama vile mchezaji wa Afro United ama sisi kama Afro United hatuwezi tukaizuia timu yoyote ile hapa ndani ya Akron. Kila mtu ana haki hiyo ya kuanzisha timu na kufanya timu yake, lakini kitu ambacho nachokijua kwamba Afro hatuwezi tukakimbia mtu. Na kitu kingine kenye naweza nikapenda mashabiki zetu wafahamu ya kwamba Afro United ni timu ambayo inaongozwa kitaaluma zaidi, yani kwa kiprofessional zaidi. So kama kuna timu ambayo inahitaji kucheza na sisi, tuna njia zetu ambazo tunatumia. Unawasiliana na viongozi, watapanga ratiba na utacheza. Na kitu ambacho tunatakiwa kuzingatia, Afro hatuchezaji michezo za bure. So kama mnahitaji mchezo, kama wanahitaji kucheza na sisi, wanajua ni wanatakiwa kukifanya, wao ni kufanya tu kitu ambacho kinatakiwa kufanyika na watacheza. Afro hatuchezaki michezo ya kujifurahisha ama tuchezaki michezo ya bure, hapana. Kwa hiyo kama wataelewana vizuri waongozi kwa viongozi kwa viongozi, sisi kama wachezaji hatuwezi kuwa na hofu yote ile, muda wowote ule, asubuhi, mchana, jioni, usiku, wowote ule, kama kipigwe, sisi kama wachezaji kabisa hatuna kipingamizi. Yeah.
Na hivi kama mchezaji wa Afro, timu gani ambayo unapenda sana kucheza nayo? Nasema kwamba hii timu viongozi watafutie mechi na hii timu. Timu gani?
Dragon, naweza nikasema Dragon, kwa sababu Dragon nikiangalia mapicha zao wanaonekana kwamba ni timu ambao wako serious na timu ambao wanajitahidi ama wanafanya vizuri, kwa sababu hata msimu uliopita Dragon walifanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa ajili ya kutaka kujenga heshima ya timu yetu kama vile Afro United, timu ambayo naweza nikapenda sana kucheza nayo msimu huu inaweza kuwa ni Dragon, na tukikutana nao ni Mungu tu ndiye atajua nini itakwenda kutokea, lakini tuna imani kwamba Afro msimu huu tuko vizuri sana kuliko timu nyingine yoyote ile hapa ndani ya state.
Kwa hiyo Red Dragon ndio timu ambayo natamani sana kucheza nayo, na ikikuja mkikutana nayo, kwa hiyo hiyo siku utajisikia faraja sana kucheza nayo.
Yeah, najisikia faraja sana kwa sababu ni kama vile wish ambao labda kwa mfano unatamania kitu alafu kitu ikitokea wewe unakuwa unajisikia faraja, lakini faraja itakuwepo zaidi endapo tutawina mechi, kwa sababu hata kama unacheza nao alafu kama mjawina mechi hauwezi ukajihisi faraja, kwa sababu faraja ya kwanza ni pale timu inapopata matokeo. Timu tukifanya vizuri, tukipata matokeo unajisikia unafarijika, alafu baada ya kupata matokeo ndio sasa utaangalia tumepata matokeo dhidi ya nani. Sijui kwa unanielewa. Ukishagundua tulipata matokeo dhidi ya timu ya hivi na ni timu nzuri, na utasikia okay, tumefunga timu ambayo iliyokuwa bora. Tofauti na ukifunga timu ya kawaida kawaida utafunga kwa sababu utakuwa tayari umeshajua hii timu haituwezi. So ndio hivyo, tukicheza na Dragon alafu tukiwafunga itakuwa ni faraja zaidi.
Kwa hiyo Dragon, popote pale ulipo, ujue kwamba kuna watu wanakuhitaji, tafadhali jitokeze. Kwa hiyo wanakutamani sana siku nyingi, wanakutafuta. Asante sana Bwana Alandi kwa muda wako.
Asante sana.
Haya. So mtazamaji wa Mr. Money TV, bado tuko hapa na tunaendelea kupiga piga mastori na maplayer wa Afro, so usiondoke, kaa hapo hapo wewe.
Niache mtazamaji wa Mr. Money TV. Leo bado tuko hapa, bado tunahoji hoji wa maplayer wa Afro United na nyuma yangu niko na Side, tutakwenda kujua moja, moja mbili tatu. Ni aje bwana Side?
Poa mzima bro.
Mzima za kwako?
Fresh kabisa.
Unajisikiaje leo kwa hapa?
Kwanza na furaha sana, tumemaliza kazi ambayo tulikuwa tumeipanga kwa muda mrefu. So ni furaha sana.
Na umejisikiaje baada ya wachezaji kutokea kwa wingi?
Kweli hichi ndio kikosi chetu cha mwaka huu. Kwa hiyo sio kwamba ni wengi ama nini, ni kitu ambacho tumetegemea. So ni kawaida kwetu.
Na mwaka huu mnajipangaje Afro kama Afro?
Afro mwaka huu kweli ni Afro ya tofauti sana. Afro ya mwaka huu ni tofauti kabisa na Afro nyingine ambayo imetokea kipindi cha hapo nyuma. Kwa maana leo, kwa maana mwaka huu tumeingiza ingizo jipya, ni ingizo la kama wachezaji kama watano ama wa sita, na tumepandisha na madogo pia. Kwa hiyo Afro ya mwaka huu ni Afro ambayo iko dangerous sana.
Na wale ambao wanasema kwamba Afro inakuwa na kikosi kile kile cha mwakani cha malegend, watu washaenda, miaka ishaenda, utawaambia nini mwaka huu?
Kwa hiyo mwaka huu tuna damu changa sana. Alafu tuna damu changa, alafu tuna damu ambayo ni ya zamani. Kwa hiyo tuna wakubwa na tuna wadogo. Kwa hiyo wale ambao wanategemea kwamba kuweka kwamba Afro ni ya ile ile ama inakuwa na wachezaji wale wale, watuite mechi ambacho watakutana nacho kiwanjani ndio watajua kwamba da, kweli hii Afro imebadilika.
Na vipi season hii? Tutegemee nini kwenu?
Season hii tunapanga kuwa team of the year kama tulivyofanya mwaka wa 2023.
Kuona mwaka huu nataka ya mambo yale yale tu, kwa kitu kinachobadilika.
Mwaka huu tena tunapenda kuwa team of the year. Tuwaoneshe kwamba sisi ndio baba.
Na vipi timu gani jirani ambayo unataka kucheza nao mwaka huu?
Mwaka huu timu jirani ambayo nina sana kucheza nayo ni Columbus. Red Dragon ya Columbus ndio timu ambayo nina hamu sana kucheza nayo.
Kwa ni Red Dragon. Na kuna timu nyingine hapa kama Dayton, New Talent zipo.
Kwa sababu mfano Dayton tushacheza nao karibuni mechi 5 na tushawafunga, na Red Dragon tushacheza nao kama mechi kama 4. Mechi ya kwanza ambayo sisi tulicheza nao tuliwafunga 12-0. Lakini tulivyoenda kwao wakatufunga kama 1-2. Walipokuja nyumbani mechi hiyo haikumalizika, walikimbia kwenda kwa penalty. Kwa hiyo mwaka huu tena wanajifanya kwamba wao ndio wababe wa state. Kwa hiyo tunapenda kuwaonesha kwamba Afro United FC ndio baba wa Ohio. Ndio maana nina hamu ya kucheza nao.
Asante sana. Tuna kama muda uruhusu, lakini na mengi tutajua hapo mbele, tutafuta kwa wakati mwingine tupate muda vizuri wa kuongea. Na swali la mwisho, tusikie kwamba mwakani kila mtu alikuwa na chungu yake mwenyewe, alikuwa ajitegemea mwenyewe kivyake, yani mambo ile ya ushirikina, kila mtu alikuwa mwenyewe. Hiyo vipi na ukweli ndani yake?
Bro, hiyo haina ukweli wowote, ni kwamba wachezaji wa siku hizi wanaamini sana kitu ushirikina. Unaona, yani mchezaji anapenda kila mechi afunge, kila mechi afunge. Asipofunga mechi 2-3 anaanza kusema kwamba amerogwa. Mimi naweza nikawaambia bro, mimi nimecheza msimu mzima mechi mpaka nikaanza kusema mimi mwenyewe kwamba nimerogwa. Unasikia? Lakini juhudi za mchezaji ndio ambazo zinakuwa zinafanya mchezaji apate matokeo katika kiwanja. Lakini ukiamini sana uchawi na ushirikina hautafanya chochote mzee wangu. Kwa hiyo wachezaji wengi sana wanaamini sana katika ushirikina na ndio maana wengi sana wanafeli. Unaona, kwa hiyo kujiamini na zoezi, kufanya kwa juhudi, kusikiliza ambacho kocha anakuambia ndo matunda yako yapo baadaye.
Na kwa hiyo mambo hayo ni mambo ya uongo, sio mambo ya ukweli.
Ni mambo ya uongo, ni mambo ambayo sio ya ukweli. Na mwaka huu sasa ndio mtajua, kwa maana wale ambao walikuwa wanasema maneno yao ndio ambao wamejiondoa kwa Afro. Kwa hiyo mwaka huu mtaona utofauti katika Afro, ila walikuwa matatizo yao binafsi ama ilikuwa tatizo ya timu.
Na kitu gani utaambia mashabiki wako au mashabiki wa Afro?
Mashabiki kwa sasa hivi tuna mpango wa kurudisha mashabiki tena kama zamani, kwa maana hapa katikati timu haikukuwa na mshikamano vizuri kama kawaida. Ndio maana mashabiki sasa hivi walikuwa kwamba wamepungua na upinzani umekuwa mwingi sana, lakini kwa mwaka huu tuna mpango wa kurejesha tena mashabiki wetu kama kawaida.
Asante sana Bwana Saidi kwa muda wako, na nifurahi kuongea na wewe moja mbili tatu, sawa. Tutafahamu mengine hapo mbele, na natakia tu msimu mwema, mperform vizuri kwenye game zenu zote za mtakaocheza hapo mbele. Asante sana.
Asante sana bro, shukran sana man.
Haya, asante. Shara. Ni aje mtazamaji Mr. Money, bado niko hapa na leo tutakwenda kuongea na kocha wa Afro, tutakwenda kujua moja mbili tatu. Na pia nilikuwa natamani sana kumjua kocha wa Afro, ndio kocha wa Afro, na tutamuuliza mbili tatu. Karibu sana.
Yeah, asante sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Dino, kocha wa Afro United mkuu.
Kwa wewe ndio kocha wa Afro United.
Yes.
Naona leo uko na vijana wako mnafanya photoshoot ya mwaka huu 2025. Unataraji nini kama kocha?
Ya kwamba kitu nitawaambia kwamba najua timu yangu sasa hivi ni nzuri sana. Pia nyewe wenyewe unajionea pale jinsi timu ilivyo. Ya nashukuru sana. Kitu ambacho nitawaambia kwamba mwaka huu lazima tu mambo itakuwa mazuri sana. Sababu naamini vijana wangu zaidi sana.
Kwa mwaka huu unavyojiona, unajiona kama timu gani hivi?
Kwa sasa hivi mimi sijui kama nitakuwa na upinzani wa timu yoyote kutokana na mimi mwenyewe kocha ninavyojiamini, pia wachezaji wangu siamini. Sione timu yote ambayo inaweza kunisumbua hizi timu zote za hapa hamna. Siamini. Kitu kama hiyo.
Na kocha kama kocha, tunajua kocha kwenye kupanga ile list ya wachezaji ambao wataanza game inakuwa ni tofauti kidogo. Kwako vipi, itakuwaje mwaka huu? Naona chipukizi ni nyingi mwaka huu kwako.
Mwaka huu naweza kusema kwamba wachezaji wangu wote nawapenda jinsi wanavyojituma kwa mazoezi, sababu na kila mchezaji anacheza vizuri na nilipa sana kila ambacho anachotaka mimi ndio ananilipa mimi kwangu mimi. Nashukuru sana kwa wachezaji wangu, mwingine kama mwingine. Yaani wachezaji wote ambao umeona leo wote pale wananilipa ni wachezaji wazuri nawapenda sana. Na najua mwaka huu lazima Afro United sijui itakuwa juu sana. Najua nakwambia sione timu ya nini ya upinzani na Afro United kwa mwaka. Nasikia labda kwa kunifunga huu mwaka labda tuseme Mungu mwenyewe aje kutufunga. Au polisi nikamate mimi nifunge basi, lakini sio timu yoyote hapa.
Kabisa unavyojiona wewe kocha kama kocha, unaona timu zote hazitakufunga mwaka huu.
Ndio. Nishakwambia hakuna timu ambayo itanifunga. Nasikia? Timu ambayo itanifunga ni polisi. Itanifunga mimi, sio timu yoyote ambapo unavyojua wewe, siamini. Sababu wewe mwenyewe umejionea mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza imeanza kufanya pale, umeona mwenyewe. Sasa picha yenyewe unayoiona.
Naongea sana kwa mechi ya kwanza na natumai tutaona zingine zaidi ya ile moja, na natumai mwaka huu au sama hii ndio kuna game nyingi.
Ndio.
Kocha kama kocha, game ya kwanza tunaipigia wapi?
Game ya kwanza itakuwa hapo nyumbani. Pia nashukuru sana, tutakaribisha wageni. Ya kwanza kwangu mimi ni kama vile mazoezi, lakini wale wengine wanakuja hapa kama vile ni mechi, lakini kwangu ni mazoezi sababu kama nikisema kuambia hakuna timu ambayo inaweza kanisumbua kama mimi kocha, na pia kikosi changu nakiamini sana. Sababu wachezaji wangu wanajituma sana, jinsi ninavyowaambia kweli. Nakwambia sasa hivi Afro United inakaribisha wageni. Kila mtu ambaye anapenda kujua mpira na kuendelea na kipaji afike hapa kwa Afro United. Atakiona sasa mwaka huu. Sasa sisi wachezaji wa kulipwa. Sababu mchezaji wangu sasa hivi kutoka hapa kwenda nyingine timu, lazima timu ijipange sana ambayo ina pesa nzuri kutoa mchezaji wangu. Sababu wachezaji wangu ni wa kuchezea timu ya Barcelona au Chelsea. Unasikia, au Madrid ndio wachezaji wangu. Sasa hivi hizi timu za hapa hamna, hapana. Sasa hivi timu yangu mimi nimeshatoka kule viwango ya kucheza Makatini Division. Sasa hivi timu yangu hapa Marekani ishakuwa Deuxième Division. Nifaa jivunie sana kikosi changu. Ndio hivi.
Na asante sana kocha Afro kwa muda wako, na tumejua machache kutoka kwako, tunashukuru sana. Licha kuna muda wa kuongea vitu vingi, lakini nataka kujua tano bora yako ya mwaka huu, au 10 bora mwaka huu ya kwa jinsi unavyoona kwa kikosi chako.
Ila kikosi changu hata mimi mwenyewe hii ni changamoto sana kukutana na wachezaji wangu. Maana kila niangalie nichague nani ambaye anaweza kuwa tuseme namba 10 bora. Nashinda sababu kila mtu anapimania na namba yake, kila mtu yuko kama vile vile. Wachezaji wote wananifurahisha sana. Sasa ni vigumu sana kusema kwamba namba 10 bora sasa hivi atakuwa fulani, atakuwa fulani. Hamna, maana kila mchezaji anajituma sana, hata mwenyewe nashindwa. Sijui nifanyaje. Kufuatana na timu ni nzuri sana, wachezaji wote wanajituma, ni wazuri sana. Sio hivyo.
Asante sana kocha kwa muda wako, na nimefurahi sana kuwa na wewe kwenye Mr. Money TV. So bado tuko hapa na tunakwenda kufunga kipindi chetu. Usisahau kusubscribe na kulike na kushare. Ulikuwa na mimi Homeboy, so share video hii popote pale. Asante.
Please subscribe to my YouTube channel.